Godi Yanga.
Baba.
Stori zinatoka wapi? Ushindi unapata kwa Mbinde?
Ushindi kwa Mbinde, jana niliwaeleza na Rick Media mtakuwa mashahidi pamoja na Ayoma Media. Niliwaambia kwamba tumetoka Zanzibar, si ndio? Tumerudi Dar es Salaam. Timu yetu haikupata muda wa kufanya mazoezi pamoja ya kufanya recover. Si unajua maana ya recover? Recover ni kurudisha mwili katika hali yake ya kawaida baada ya kutoka kwenye mechi kubwa. Unajua sisi tumetoka kwenye mashindano makubwa CAF Champions League. Tulikuwa tunahitaji kuingia hatua ya makundi ya CAF Champions League. Kwa hiyo wachezaji wamerudi, tumetoka wote Zanzibar, tumepanda boti kwa pamoja, tumerudi Dar es Salaam, kunahitajika recover. Recover kama zile mara nyingine wazungu wao wanasema, wanatoa ushauri, mnarudi mnaingia kwenye mabarafu, si unajua mnaingia kwenye mabarafu, wachezaji wanarudi katika hali yao ile ambayo mara zote huwa wanakuwa nazo. Kwa hiyo nilikuwa naona kwamba lazima tutakapocheza na Ken Gold hatutapata ile ladha halisi ya Young Africans. Ladha ya Young Africans ya kuwa mtu anapigwa pasi 80 mpaka goli, mtu anapigwa possession 70, 80 mpaka 90. Huwezi kuiona kwa sababu wachezaji wametoka kwenye mechi kubwa, wametafuta magoli mengi, wametoka kuwafurahisha wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo huku tutarudi tukiwa tunahitaji kushinda mechi tu, sio kwa ajili ya ladha ya mpira halisi. Na niliwaambia kwamba wachezaji wetu asili yao wana asili ya upambanaji kwa sababu ya nembo wanayoitumikia. Nembo ya Young Africans ni nembo ya upambanaji. Huwezi kuwa unavaa nembo ya Yanga alafu ukawa sio mpambanaji. Kwa hiyo niliamini kwamba wachezaji wetu kwa namna ambavyo wanaweza kupambana, tuna uwezo wa kuondoka na alama tatu muhimu. Ndio utofauti wa klabu ya Yanga na vilabu vingine. Ndio utofauti wa bingwa na vilabu vingine. Huu msimu umeanza, msimu mpya, si ndio?
Msimu mpya.
Msimu mpya huu ambao umeanza, Young Africans kacheza michezo miwili away game. Hebu zingatia away game ya kwanza tumecheza Kagera mkoani Bukoba, mchezo wa pili tunacheza Mbeya. Katika nchi yetu ya Tanzania ni mikoa karibuni mitatu au minne ndio unaweza kusema mikoa ya mbali kutokea Dar es Salaam. Ni Bukoba, Mbeya, Kigoma na Mwanza.
Na Mwanza.
Yaani Mwanza unauongezea tu, lakini unasema na Mwanza. Umenielewa vizuri? Game ya kwanza away Bukoba, game ya pili away Mbeya. Alafu tumetoka kwenye mechi ya CAF Champions League. Sisi tukishinda mechi hizo, eleweni kwamba ni bingwa mtetezi ameshinda michezo migumu ambayo inampelekea yeye kuwa bingwa. Hiyo ndio tafsiri sahihi. Ukitaka tuje sasa kwenye analysis ya mchezo ulivyokuwa kiwanjani, hapo tutazungumza mambo mengine, lakini kwa tafsiri sahihi ni kwamba bingwa amecheza michezo ya mikoa ya mbali ambayo kijiografia kwenye jiografia ya nchi yetu ni migumu kufikika, si umenielewa? Kwanza mimi ndio maana leo nimewapongeza sana mashabiki wenzangu wa Young Africans. Tumetoka Dar es Salaam, magari mengi sana, matawi mengi sana yamekuja amini Mbeya. Yaani Jumatano siku ya kazi, lakini wanayanga wamejitokeza wengi. Tiketi zenyewe zilikuwa zinauzwa za makaratasi, sio zile za N-card, yani mfumo wa kizamani. Kitu ambacho wanayanga siku hizi hawajazoea, yani wamezoea N-card, mtu yuko Dar ananunua tiketi huko huko anakuja anaangalia mpira. Kwa hiyo mimi niwapongeze mashabiki kwa namna ambavyo tumejitokeza kuja kuangalia mchezo wa leo.
Lakini Godi, watesi wenu wanapata maneno, wanasema kwamba mmeisha, ushindi wa goli moja moja, mpira ueleweki, watesi wanatamba, watesi ya Simba wanatamba Simba.
Mechi ya ngapi?
Wanatamba mechi ngapi zimechezwa za ligi? Mpaka wanatamba
Tumeona hizi hizi ushindi wa goli moja, ushindi wa goli mbili,
mechi mbili.
Wao magoli 7 sasa hivi.
Oh, kitu pekee
wao 7.
Wakati wamecheza wapi?
ambacho naweza nikawaeleza, sawa, Madunduka watofautishe michezo ya Dar es Salaam na michezo ya mkoani. Hicho mtu mwenye akili timamu ya ubingwa, michezo ya Dar es Salaam kumpiga mtu 7 sio 5 6, hicho ni kitu cha kawaida, very simple. Nyinyi mnataka kujua watu wanafungwaje nyingi Dar es Salaam? Mnataka kuona? Septemba 19.
19.
Septemba 19.
Oktoba 19.
Ni Oktoba 19.
Oktoba 19.
Oktoba 19 ndio mtajua Namna gani watu wanafungwa katika mkoa wa Dar es Salaam nyingi na wanapigiwaje mpira, ila kwa sababu tuko mikoani,
Wakati wao kuongea.
wacha wapige kelele na wao watatoka waende mikoani. Kuna mmoja alitoka kaenda mkoani karudi na nyama sare, na yule mwingine alibaki da pale naye akacheza naye akapata nyama sare. Yanga anacheza mkoani game ya pili mfululizo kwenye ligi kuu msimu huu katika mikoa ya mbali migumu. Yanga Mbeya sisi tushai kumfunga mtu 5. Wewe hapo kwa mpira wako wote unafuatilia wewe miaka yote. Yanga Mbeya anacheza na EF 2-1, anacheza na Mbeya City 3-2, anacheza Prison 3-2, 2-1, 1-0.
2-1 hivyo hivyo. Prison 2-1
Yanga katika mkoa huu wa Mbeya, sisi tukija hapa tunapambana kwelikweli, yani kupata hayo matokeo.
3.
Muhimu ni pointi 3 ambazo zitatokea ubingwa mwishoni mwa msimu. Mimi niwaambie wana Yanga wenzangu na niwatoe hofu. Kama tunahitaji kuona kiwango, mimi naamini kwenye CAF Champions League kiwango cha Yanga kinaonekana na watu wote wanajionea. Hujaridhia Yanga alivyocheza na CB? Umeridhia
Mechi ya kwanza mashabiki
mechi ya Yanga ya away ambayo tumeshinda 1-0? Yaani unashinda mechi ya Champions League away alafu unataka kulalamika away?
Nini?
Afrika, mpira wa Afrika, kumfunga mtu Afrika away ni kitu rahisi?
Mbona mwenzetu
Ahmed alisema tuulize mmemfunga nani?
Hebu aliyesema hivyo yeye ugenini kashindaje?
kashinda ngapi?
Yeye ugenini kashindaje?
Aina ya mpinzani.
Haina mpinzani.
Biashara United alimfunga yule.
Wewe ndio kufananisha CBE na Tripoli.
Godi.
Shekhe, Tripoli
Biashara alimfunga.
Tripoli wamesajili mtu kwa bilioni 1.
waliofungwa na kina Nkane wa miaka 8 si 9. Nkane alikuwa miaka 9, wamefungwa na Biashara wale 2-0. Au wewe ukwepo? Hapo Tripoli huo mpira umerudi lini? Maana juzi walikuwa na vita. Au wagumu wameanza lini kuwa na ugumu? Ethiopia sio mchezo shekhe, mpira upo. Ethiopia sio mpira tu. Ethiopia mbio zipo, ngumi zipo, na mpira upo na benki ipo pale.
Kila kitu. Na watu wa benki.
Watu anasema mmeifunga timu ya benki, wafanyakazi wa benki.
Mimi niwaambie ukweli wa Mwenyezi Mungu, Madunduka ni moja kati ya watu ambao wamekwama kwenye ubongo wao. Yaani hizi bongo hazifanyi kazi vizuri. Ukizungumzia football ya Afrika, Tanzania tumecheza na Ethiopia national team, sio Yanga ile. National team tumeshinda ngapi?
Bila bila.
Umeelewa eh? Ethiopia amecheza na Congo, mbungi si mliliona pale? Ilikuwaje? Mmeona mpira ulivyokuwa?
Azam nani alipewa timu ya Ethiopia?
Na Azam naye alipewa timu ya Ethiopia akaongolewa kwenye mashindano.
Tena timu ya daraja la chini
Libya hapa kaja kumsumbua nani? Yaani Libya mfano hata hivi hata national team ya Tanzania tucheze na Libya inakuwaje?
tunamfunga.
Acheni kusikiliza madunduka ambayo yanaleta udunduka. Mimi nimemwona mchambuzi mmoja anasema eti timu ya Kiarabu. Waarabu? Yaani wewe Yanga kacheza na Belouizdad ukuwahi kusema kwamba Yanga kacheza mpinzani mgumu. Eti Simba acheza na Tripoli unasema mpinzani mgumu. Belouizdad bingwa. Au hujui kama Belouizdad bingwa kwenye nchi yake ya Algeria? Hujui?
Hilo liko wazi.
Sasa wale bingwa nchi gani?
Sasa yule Tripoli ni bingwa wapi?
Godi wanasema
Angoja, bingwa wa nchi gani Tripoli?
Yule Tripoli yule. Kwenye ligi yake ni bingwa.
Yule Tripoli. Maka mimi haya sawa mgumu labda bingwa.
CB ni bingwa kwenye nchi yake.
Bingwa wapi?
kwao sio bingwa.
Sio bingwa.
Ndio maana sasa shirikisho
Sasa kama sio bingwa, yani huyo mtu anatambatambaje kacheza na mtu ambaye kibonde kwenye nchi yake?
wenyewe kwa wenyewe
Wenyewe wote vibonde. Ndio maana mimi niwaambia kwamba Dunduka alikuwa kibonde, Tripoli kibonde. Wa vibonde kikutana utakuta mechi unaonekana kama nzuri, kumbe wanasumbuana tu.
wamekutana.
Hamna uzuri wote kwa sababu utengenezaji wa nafasi ni wakamkumbe kamkumbe wa timu zote mbili. Tripoli kamkumbe kamkumbe, Madunduka kamkumbe kamkumbe.